Wapenzi walioishi miaka 250 kama laana waliopewa waliendelea kuwa katika hali ile ya kutapatapa pale chini, mara mwanga mkali na sauti nzito yenye kujirudiarudia ikizungumza. Kwa kutokuyatii maagizo, hamtakufa bali mtaishi mara tatu ya miaka mlioishi sasa, na historia ya maisha yenu itakwenda kubadilika. Lakini kiasi cha upendo kitazidi kuzitesa na kuzisumbua nyoyo zenu kokote kule mwendapo. Nitamsambaratisha kila mmoja wenu, wa mashariki atakwenda mashariki na wa magharibi atakwenda magharibi, mpaka pale kusini itakapowakutanisha. Inasikika sauti ya vijana wakiwa wanacheka sana huku wakizungumza. Castro, du, ni ndoto gani hiyo unaota kiasi cha kushtuka na kutoa jasho namna hiyo? Haya, na huyo Saralina ni nani ulikuwa ukimtaja kwenye ndoto hiyo? Saralina, umenisikia nikilitaja jina hilo, jina la Saralina? Basi ni mawazo. Ila Saralina ni mwanamke ambaye juzi nimekutana naye mjini. Moyo wangu ulidunda sana. Moyo ulinidunda mno tena mno. Nilipomtazama mwanamke yule alikuwa mrembo sana, na kila nilipomtizama kuna sura ilinijia kama vile ni mtu ambaye ninamfahamu kabisa. Kila nilipomtizama niliona kama nilishawahi kumuona sehemu, lakini sikumbuki ni wapi. Na hata yeye alipogundua kuwa nilikuwa ninamtazama, naye alinitazama pia. Kisha akatembea kidogo, akageuka na kunitazama tena. Sura yake ikawa ni kama mtu ameona kitu na kukumbuka. Mimi uvumilivu ulinishinda, nikaanza kuzihesabu hatua kumfuata, nimuulize kama tumeshawahi kuonana sehemu au ninamfananisha tu. Wakati huo mwanamke yule alikuwa akiendelea na safari, ingalia kuwa alikuwa anajua kwamba kuna mtu anamfuata nyuma. Kadiri nilivyokuwa nikiongeza mwendo, ndivyo na yeye alikuwa akizidi kuongeza mwendo. Nilipoona nakaribia kwenye kona, niliona nimuite, "We dada, samani, samani kama hutojali, mimi ninaita Castro, na ninapokutazama ninaona kama nishawahi kukutana na wewe sehemu, ila sijui nilikuona wapi." Alichonijibu dada yule ni kwamba mimi ninaitwa Sabrina, ninatokea Zanzibar Forodhani, na hapa Dar mimi ni mgeni. Na simu yake iliita na hakuwa tayari kunisikiliza tena. Zaidi alianza kuelekeza maongezi katika simu huku akianza kujongea. Nilibaki nimeduaa, nikaona ni kawaida tu kumfananisha mtu. Sasa mbona yeye amesema anaitwa Sabrina na ulivyokuwa unaweweseka ulikuwa ukilitaja jina la Saralina? Kweli wewe Castro, mapenzi yanakuchanganya. Castro anaonekana kama mtu aliyechanganywa na mapenzi, haelewi hali ile ni kwa nini inamtokea hivyo. Castro hakutaka tukio hilo dogo liendelee kumchanganya na kumharibia mudi ya kazi, kwani ilikuwa ni ndoto tu kama ndoto zingine. Pia akaambatanisha na matukio ya muda mrefu ambayo huwa yanamtokea mara wakati mwingine anapita katika eneo geni kwake kwa mara ya kwanza, anafanisha eneo hilo kama alishawahi kuona au alishawahi kuishi maeneo hayo. Hivyo akaona ni matatizo yake binafsi, akaendelea na kazi yake ya kuchora. Castro yeye ni mchoraji mzuri sana na huwa ana kipaji cha kuchora, na mara nyingi alikuwa akiwashangaza watu kwa kuchora picha za zamani mno pasipo kutizama popote. Anasema wakati mwingine anapofumba macho au kusinzia ndio inakuja hiyo michoro na idea zake. Siku moja Castro akiwa anaonesha wateja waliofika pale ofisini baadhi ya picha ili kuweza kuwashawishi wanunue, kuna picha ambayo mteja mmoja alivutiwa nayo sana, akaipenda, akaagiza Castro amsogezee picha ile, na ilikuwa karibu. Kiukweli wateja walitokea kuipenda sana ile picha na kuisifia sana. Wateja walisema picha ile ina hisia kali mno, kila wanapoitazama wanapata hisia. Picha ile ilikuwa ikionyesha vikongwe wawili wakionekana ni mume na mke. Mwanaume yupo chini huku mke akiwa amempakata akimnywesha kitu kama vile juisi au maji, huku sura ikiwa imebeba tafsiri ya huzuni. Nyuma yao kukiwa na mlima mkubwa sana uliozungukwa na theluji mithili ya bibi harusi wawili waliovalia shela. Wateja wale walichukua picha ile iliyokuwa imekaa ndani kwa muda mrefu pasipo kununuliwa. Kilichomshangaza Castro katika mchoro ambao aliuza kwa bei ya juu na kuona faida yake ni ule pale, kiasi kwamba alikuwa ameshaukatia tamaa kabisa, na alipanga siku zijazo aupeleke kwenye chumba chake ukae ukutani. Wateja wakiwa ndani ya gari sasa, safari ya kurudi makwao, wakizungumza. Bibi Asma atafurahi kuona picha hii ya miaka ya zamani sana.
Sio zile picha za Sabrina anazoweka hazina maadhi ya kinyumbani. Bibi hata huwa hapendelei kuziona picha hizo, alisema mmoja wa wale waliokuwa kwenye gari ile. Wateja wale wa picha walipofika nyumbani walikuta pako kimya sana, tofauti na anavyokuaga siku zote, ndani akiwemo bibi kizee mwenye umri kati ya miaka 80 na zaidi hivi. Ndugu wale wakiwa na picha yao walifika na kumsalimia, shikamoo bibi. Bibi aliitika kwa uchangamfu, marahaba wajukuu zangu, za huko mtokako? Wakajibu na kila mmoja akaenda aendako, mwingine chumbani, mwingine uwani, ila yule aliyekuwa na picha aliuliza, dada Lailati, hii picha niiweke wapi? Bibi Asma akadakia, picha nyingine tena? Mbona picha nyingi mnazijaza huko sebleni? Simweke kwenye vyumba vyenu. Salha, hebu hiyo picha nione, au ndizo hizo zisizokuwa na maadili, alisema Bibi Asma. Bibi Asma kabla ya kuipokea picha ile alibaki akishangaa ndani ya sekunde kama 30 na macho yalikuwa yakimtoka mno. Je, Bibi Asma aliona nini na kwa nini amebaki akiduaa baada ya kuona picha ile? Je, picha ile ina siri gani? Na je, ni kwa nini Castro anaota ndoto ambazo zinamchanganya? Mwanamke anaitwa Saralina na mwanamke mwingine anaitwa Sabrina. Je, Sabrina ni nani na Saralina ni nani? Na kwa nini Castro ndoto kama hizo zinamsumbua? Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii. Mimi ni Steven Kamil na hii ni MediaTanzania. Asante.